Okay, na haya hapa ndio matokeo ya kidato cha pili au form 2. Jinsi ya kuangalia, fungua kwenye search engine yako unayotumia. Mimi natumia Google Chrome. Nikishafungua nitaandika neno NECTA hapa kwenye kibox cha ku search hapo, nitaandika neno NECTA kama hivi, NECTA, hiyo website na search.
Songa kijiko. NECTA.
Ehe, baada ya kufunguka namna hiyo NECTA, sehemu rahisi kabisa utagusa hapa palipo hii sehemu ya kwanza FTNA, yani Form 2 National Assessment, itafunguka. Matokeo utayapata hapa ya shule zote. Okay, yatafunguka namna hii na matokeo tunayatafuta ni ya mwaka jana 2025, ndio kama unavyoyaona tayari yameshawekwa haya hapa. Sasa hapa kuyapata utagusa kwenye hii link hapo. Gusa hiyo link 1 utapata matokeo ya shule zote unazotafuta. Au ukiachana kutafuta kwa namna hii, unaweza tumia option ya kutafuta kwa alphabet. Hapa sehemu ya juu kabisa unaweza tumia hizi alphabet hapa juu, ukagusa kwenye alphabet ya hiyo shule. Kuna hiyo option ya kutafuta kwa alphabet, lakini kuna option nyingine ambayo utagusa kwenye hivi doti vitatu hapa kwako kulia, kulia kabisa hapa. Ukigusa inakuwa rahisi zaidi, itakwambia find in a page hapa, find in a page. Utagusa hiyo find in a page. Ukigusa utaandika jina la ile shule au center unayotafuta wewe. Utakuja kuandika hapo. Kwa mimi nitaandika Ilboru. Tarudi tena pale juu, find in a page, find in a page, utagusa hapo find in a page. Alafu hapa juu kabisa, hapo juu kabisa utaandika jina la hiyo shule unayotafuta hapo, utaandika neno Ilboru. Ilboru, ona. Nimepata kuna machaguo mawili, Ilboru Secondary School Center na nyingine Ilboru Secondary School ya hapa. Sasa mimi nataka Ilboru Secondary School, nitagusa hiyo Ilboru Secondary School. Matokeo hayo ni kama unavyoyaona hapo. Kuna division 1 peke yake, cheki hapo, division 1 peke yake, hawana division 2 wala 3 wala 4 wala division 0. Wana wanafunzi 128 na wote wamepata division 1. Kama bado ulikuwa huja like na kusubscribe channel yetu, ni wakati mzuri ni kukaribisha ku like na kusubscribe channel hii ili tuendelee kupeana update mbalimbali. Uwe na wakati mwema.